Kwa mwaka huu 2017 actually kwenye mziki wa Bongo Flava tuna album ya Above in a Minute ya Navy Kenzo.
Ya Navy Kenzo.
Kuna chochote ambacho umejifunza baada ya wale jamaa kutoa album yao?
Yeah.
In terms of mauzo au
Wamefanya kitu, sijui hao wanauza albamu yao, sijui mauzo yao kwa sababu sifanyi nao biashara yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kujua ni wanauza vipi. Lakini yani wamefanya kitu kikubwa sana. Kwa sababu wamefanya kitu ambacho mimi tayari niko nakifanyia kazi nilikuwa. Alafu wao kumbe nao walikuwa tayari wana albamu ile pap pap. Umeelewa? Kwa hiyo wamefanya kitu ambacho ni kizuri. Asikwambie mtu, ukishakuwa una album kuna respect fulani unakuwa nayo ambayo yani wewe mwenyewe kwanza kuna kitu unakuwa nacho na unaona mimi ni mwanamuziki mimi, unajua. Mimi nina album. Alafu unawafurahisha pia watu, unajua. Mimi siamini kwamba naweza nikaenda kwenye show yangu labda wakaingia watu 500 600, nisiuze hata kopi 50 60, kweli. Siamini hicho kitu.
Well.
Umeelewa? Yeah, kuna sehemu kibao tunaenda kubang nini, tuna enjoy. Unaenda na album yako pale, unamuongea labda naona ile sehemu. Umeelewa? Unaacha album yako pale nini. Tuna malls kibao sasa hivi, unaweza ukaenda kwenye zile mall ukaomba nini, ukaongea nao labda kuna wakiuza album yako kuna percent fulani wakachukua. Kuna njia nyingi za kuweza kuuza album apart from deal za muhindi na vitu kama hivyo.
Maduka nini?
Maduka ya mangi, huwezi kuuza kwa mangi she.
Umeelewa? Umeelewa? Kuna kama hivyo, kuna Born to Shine pale.
Born to Cheese pale, yeah. Yeah.
Album yangu nataka 5,000, nikimwambia dozen kwenye 5,000 una buku lako hapa, atakataa, hawezi kukataa.
That is zero bana.
Biashara, biashara.
Umeelewa? Kwa sababu ni biashara. Kwa sababu analipa kodi pale, analipa TRA nini nini. Umeelewa? Yeah, ana brand jina lake la shop kwake, kwa hiyo lazima kuna percent fulani umwachie pia naye ili muweze muwe mmefanya biashara, sio mmetarajia za kusaidiana. Usahau sio.
Mara ya mwisho LINEX alikuja kwenye Double XL, nakumbuka alikuja kutoa ile ngoma alifanya na Christian Bella, right?
Yeah.
Akaja na manager, yani unajua bana, huyu ndo manager yangu asimamie issue zangu nini nini.
Yeah, nakumbuka.
Manager ameishi wapi bandugu?
Yaani biashara yoyote ambayo ina naweza kusema ina wakati, yani ina wakati fulani inakuwa sana kutokana na movement, yani na harakati zako ambazo umezifanya ili iendelee kuwa tu ile biashara. Iki drop kidogo ile biashara, kuna watu na lose. Tuna watu wengi nimepoteza hadi washikaji zangu, na washikaji zangu kibao ni nowadays siko nao kwenye maisha. Labda kwa sababu nilidrop kidogo au nini au nilikaa kimya, umeelewa? Na washikaji zangu hata siku hizi hata simu zangu inawezekana hawapokei.
Bwana bwana.
Umeelewa? Lakini kelele kitarudisha na wataendelea kuwa washikaji zangu kwa sababu siwezi kuwakataa. Kwa hiyo na akafanya muziki mzuri ambao mpaka leo nikiwaimbia watu wana enjoy, umeelewa? Kwa hiyo pamoja na tofauti zetu tulizokuwa nazo nikaona hata itakuwa sio sawa nikiendelea kuwa na tofauti na mtu ambaye naona ana kitu ambacho ni kizuri na nilimuona since day one, au kama nafanya na sawa anafanya kazi na watu wengine. Nikaona mimi nakwenda, nikarudi kwa mwana, nikamwambia bwana, unajisikia kuwa tofauti na mimi? Akasema la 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 hasha. Na sijawahi kujisikia kuendelea kuwa tofauti na wewe.
Unajisikia kuwa tofauti na mimi?
Nikamwambia let's get back to the business.
Ngoja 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 ngoja. Unajisikia kuwa tofauti na mimi?
Kwa kweli najisikia.
Nilimwambia, nilimuuliza hivyo.
Upo anakupasua.
Nikamwambia T, still bado unajisikia kuwa tofauti na mimi? Akaniambia no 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 no. Mimi tumeshamaliza. Nikamwambia okay, let's get back to the business. Au vipi?
Oh yeah.
Kibingwa kabisa.
Yeah, man.
Hizi comfort za kuwa na vibes za kuwadindia baadhi ya producers either wa audio ama video, hizo comfort unazitoa wapi?
Yeah man.
Kama Adam wa Visual Lab pia usha kuletea naye maneno kadhaa.
Inakuwa kwa sababu nakuwa nimetia mitonyo, kwa hiyo nakuwa sitaki dili mbovu.
Ah, utaki hela zako zipotee.
Yeah man.
Okay.
Yeah man.
All right.
I yeah.
Au vipi bana?
Kwa kiherehere hichi cha mapenzi, eh? Cha mapenzi.
Kikomia.
Wewe huwezi kuimba kitu kingine? Umeshindwa kabisa kuimba kitu kingine.
Kwa nini yani? Hata hichi ni kitu kingine.
Mapenzi lakini.
Mimi hata love song ambayo unaandika Adam, huwezi kulinganisha na love song nyepesi nyepesi. Lazima iwe tofauti. Na ndio maana huwa inawachukua hadi washua zako.
Washu?
Washua wako.
Wa?
Yaani wazee wako.
Wazee? Wa?
Wazee wako.